Fitness.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Mafia Boxing Gym. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia matukio ya michezo na kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na boxing, mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Leo hii nipo na champion Simba Idi Pialali ambaye ni mkazi wa Manzese kule kutoka Sifa Boxing Gym, lakini vile vile ni kwa sasa yuko hapa Mafia Boxing Promotion, lakini tunataka kujua na kuelewa kinachoendelea, inakuwaje yuko hapa Mafia, vile vile ni bondia wa Sifa Boxing Gym, vile vile kazi na mipango inaenda vipi kuhusiana na matukio yajayo kuhusiana na mchezo wa boxing ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Mambo vipi Idi?
Oi, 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 nipo poa kabisa.
Inakuwaje?
Nipo poa kabisa UKC TV. Nipo poa kabisa kama kawaida.
Kama kawaida.
Ya.
Hebu tuambie issues zinaendaje, nini kinafuata?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kinachofuata tarehe 24 mwezi wa 4 kuna fight kubwa Mafia Boxing. Wanaandaa fight kubwa knockout ya mama, na Mafia ipo vizuri, na mpaka sasa hivi tunafanya maandalizi, mabondia hapo tupo kempo, tupo maandalizi kujiandaa na mechi ya tarehe 24. Kwa hiyo wala hatuna shaka, tupo vizuri.
Vizuri sana. Hivi sasa wewe ni bondia ambaye upo chini ya Mafia Boxing Promotion au ni bondia ambaye bado uko Sifa Boxing Club kule Manzese?
Mimi ni bondia kwa sasa, nafanya kazi na Mafia Boxing Club kwa sababu nacheza fight zao nyingi toka walivyoanza mpaka sasa hivi, na nipo chini ya Mafia Boxing Club, na mpaka sasa hivi nipo gym nafanya mazoezi na fight nacheza za Mafia Boxing Club. Sifa ni nyumbani kwangu na gym kwangu, kocha Edward Manueli na kocha Sabuli wote tupo nao na wamenipa baraka zote kwa kuingia Mafia Boxing. Kwa hiyo nina baraka na watu wa Manzese wamenipa baraka na kuwapa pia Mafia Boxing. Watu wa Manzese wameungana, wamefurahi na kunipambania mimi ndoto zangu, na makocha zangu pia wamefurahi ili kutimiza ndoto za maisha yetu na maisha yangu pia, na wana Manzese pia wanafurahi sana.
Vizuri sana. Lakini hili swala la bondia kutoka kambi aliyokuwa nayo na kuhamia kambi nyingine ni swala ambalo linaleta kwa migogoro mingi sana katika boxing hapa nyumbani Tanzania. Je, wewe ukiwa bondia kutoka Sifa Boxing Club sasa hivi uko Mafia Boxing Gym, unaonaje hili swala halijakuletea changamoto yoyote?
Na mbona nikasema nina baraka zote za wazazi wangu wawili akiwa Edward Manueli na pamoja kocha Sabuli. Wamenipa baraka za kufanya kazi na Mafia Boxing Club. Makocha zangu bado nipo nao, na wakati mwingine nikitoka gym, wakati mwingine nakuwa na darasa nao, darasa nipo nao nakuwa nao. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote kati ya mimi na makocha zangu, na nipo nao naweza nikasema, kwa sababu nikitoka baada ya mazoezi ya Mafia Boxing huwa nakuwa na session na kocha Edward pamoja na kocha Sabuli. Kwa hiyo bado na baraka nao, na wao nipo nao bega kwa bega mwanzo mwisho. Kwa hiyo napata ujuzi huku, napata ujuzi kwa makocha wangu pia. Kwa hiyo wapo pamoja na mimi makocha zangu wote pamoja na wana Manzese wote wapo pamoja na mimi na Mafia Boxing Club, kwa sababu ni tayari klabu Mafia Boxing Club ni klabu wana Manzese wameipokea, na kocha Edward Manueli bado anaikubali sana Mafia Boxing Club, kwa sababu ni Mafia Boxing Club hawaangalii mabondia wa Mafia Boxing, wanaangalia paka vipaji vya mtaani, yupi anafanya vizuri wanamchukua, wanampa mechi. Kwa hiyo naweza nikasema wapo vizuri kabisa na kocha zangu wapo vizuri kwa roho safi kabisa.
Vizuri sana. Lakini kuna tetezi chini kwa chini kwamba umemkimbia Mfaume Mapafu ya Mbwa, mechi ambayo iliandaliwa na Meja Sibuyu, umeelewa, chini ya Part Time Media. Hiyo mechi ulikuwa unacheza wewe main card baada ya ile mechi ya awali ya mlikuwa mkicheza kule Arusha kuharibika, kwa ilikuwa ikiandaliwa tena mechi nyingine, mkaitwa msaini mkataba, wewe ukakimbia, Mfaume akakubali kusaini, upo kimbia ukakimbilia Mafia, ushaelewa. Sasa hizo ni tetezi ambazo ziko kwa wadau na minong'ono ambayo iko chini kwa chini. Kwa upande wako wewe unazungumziaje swala kama?
Sisi kwa upande wetu hakuna kukimbia mechi, na mimi sikukimbia mechi. Mimi na Meja Semunyu tulikosana katika ofa. Ofa tu ndio tulibishana.
Lakini angefika ofa nataka mimi, mechi ingekuwepo. Lakini ofa tulishinda kwenye ofa. Ofa alifika yeye na sisi tofauti. Kwa hiyo namuona wakanikatisha mimi, wakamleta bondia Malawi akacheza naye. Kwa hiyo mimi sikukataa mechi. Ila meneja tulishinda kwenye ofa. Kwa hiyo ofa ingekuwepo tayari tunaitaka sisi tungecheza. Kazi yetu boxing na mimi kazi yangu boxing. Sichagui bondia wala siogopi bondia. Sijawahi kuogopa bondia yote Tanzania mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo kama tafika ofa naitaka sisi, tupo tayari muda wote wakati wote. Waeke ofa tu mezani, sawa, sisi muda tupo tayari. Naweza nikasema sisi maisha yetu ni boxing. Na tunacheza boxing ili tupate maslahi ya kuweza kuwa na maisha mazuri. Tofauti wazee wetu wa zamani walicheza boxing lakini hakuwa na maisha mazuri kwa sababu boxing ilikuwa bado haijakuwa. Lakini sasa hivi boxing imekuwa. Kwa kama imekuwa, sisi mabondia tupate na sisi tuwe na maisha kidogo tofauti na maisha ya zamani au mabondia wa zamani. Ukizungumzia PI lakini na maisha kidogo, sio unacheza game leo, kesho unaanza kuomba hela ya chai. Napita mtaani naanza kuomba hela ya chai, au unapata matatizo na umwa naanza kuomba misaada nichangiwe. Akati nimecheza fight kubwa ya dabi, fight kama mimi na Mfaume ni fight ya dabi yenye joto nyingi ndani. Kwa hiyo kama mradi anafika ofa inayotaka mimi, tunakaa mezani na makocha na management, tunakaa mezani, ofa tunataka sisi tunacheza. Lakini sasa lakini ofa hajafika tunataka sisi. Lakini ofa wakifika tunataka sisi tunacheza. Lakini siwezi kucheza fight yani nikafaidisha Watanzania au nikafaidisha wana boxing kwa sababu ya hii nicheze tu nionekane nicheze na Mfaume. Haipo hivyo. Tunaangalia maisha ya boxing.
Vizuri sana. Kwa hiyo Mfaume hujamkimbia, na sio kwamba umemkimbia na haujamkimbia, na kwa sababu mabondia wana njia nyingi za kukimbia. Watakapoona mechi fulani hii ni mechi kweli, yani mechi kazi kazi, wanatafuta namna nyingine ya kukimbia, ikiwa pamoja na kutaja ofa kubwa. Kwa maana hiyo wewe kama wewe, kwa kauli yako kwamba Mfaume hujamkimbia na muda wowote wakati wowote hata akisainiwa na Mafia Boxing Promotion uko tayari kucheza naye?
Weke ofa muda wote wakati mata Mafia Boxing. Wakiweka ofa ina mezani wa kumpa Mfaume na Pialali, inapigwa fight. Yaani ofa tu kikubwa zaidi, wala sio chochote. Ofa tu, weke ofa. Yaani hata kesho. Ofa ikishikwa mezani, bwana Pialali, ofa yako ni hapo unayotaka na Mfaume, yaani hata kesho. Hakuna mtu anaokimbia, na mimi sijai kumkimbia bondia Tanzania wala nje ya nchi. Mimi ndo Simba, yani mbishi wa mabishi. Bondia yote naye mgumu na naye mlete kwangu. Mimi sikimbiagi bondia. Ila wafike ofa. Akifika ofa haina shida.
Vizuri sana. Okay. Kwa kumalizia, mpaka sasa unaweza kuniambia umeshafahamu unacheza na bondia gani mwezi wa 4 tarehe 24 katika fight inayofuata ya Knockout ya Mama season 8?
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Zayumba au Mlisho Zayumba, ni baba yetu anaotulea katika Mafia Boxing. Swala la bondia opponent wapo sasa hivi wanamtafuta baina ya meneja Anatoli na mheshimiwa bosi mwenyewe. Kwa hiyo bado hajafika nani anacheza naye, lakini saizi wanamtafuta. Nafikiri haina muda mrefu tutapata opponent, tutamjua, na kwa sababu wana na Manzese, wana Bagamoyo wananiulizia pena, sio na fight tarehe 24, lakini bado unacheza na nani? Lakini naambia bado opponent sijamjua, bado namtafuta, lakini tutampata basi itakuwa hadharani, tuambie Watanzania na wana Manzese na pamoja wana Kiwangwa Bagamoyo nitawaambia, ila fight ipo tarehe 24 na opponent nafikiri haina muda mrefu atajulikana.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion Simba Idi Pialali, maskani yake Manzese pale. Hayo ni mawili matatu tuliongea mimi naye kuhusiana na boxing yetu, namna gani, jinsi gani tunavyosonga kwa mwendo wa farasi au kinyonga. Nikiripoti kutoka Mafia Gym, Dragon Kaizum, UKC TV. Asante sana champion Simba Idi Pialali.
Pamoja sana. Nashukuru Mungu, nipo poa kabisa, shukrani.
Au sio? Naamini kabisa tarehe 24 mwezi wa 8.
Na nne kazi inaendelea. Kwanza napenda kuambia Tanzania, Mafia Boxing hajawahi kuleta kazi mbovu, na mabondia wote wanaleta kutoka nje. Na unaona mashabiki wengi hawajawahi kulalamika Mafia hiyo ndizi ikaitwa, analetwa bondia, bondia kweli. Na mkiangalia mkishuhudia Tanzania nyinyi wenyewe kama mkimashuhuda, mabondia Mafia Boxing wanapoteza, sio kama wanashinda wote, wanapoteza. Kwa nini wapoteza bondia kampuni? Kwa hiyo Mafia Boxing haipo kuangalia eti mabondia boxing wa Mafia Boxing, hapana, wanaangalia Mashabiki wanataka nini? Watanzania wanataka burudani. Kwa hiyo burudani Mafia Boxing ya kutosha, na waleta bondia wakali na international fight, na watapata burudani ya kutosha. Kwa hiyo napenda kushukuru Watanzania, kazi inakuja na hatuna dogo na hatuna baya.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.